Naam, hali gani mtazamaji wa PMTV Kenya, ujambo na karibu katika kipindi chetu leo hii, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya mwisho ya wiki kukufahamisha tu matukio ya kisiasa wiki nzima, na wiki hii imekuwa na mambo mengi sana pale kwenye ulingo wa kisiasa, na kama kawaida nafahamika kama Anton Dona, siko peke yangu kwenye studio.
Langu jina ni Christabel Njeri. Welcome to our weekly wrap up, and on our first story yenye imekuwa ikimake headline, that is the Nairobi Hospital saga, where we've had four officials wenye walikuwa arrested, that is Job Obwaka, Chris Bichage, Samson Mbuthia and Valerie Akinyi, ambao later they were released on a 5 million shillings personal bond.
Bila shaka na ni suala ambalo lilianza, nilikuwa naangalia kwamba lilianza tarehe ama mwezi wa pili mwaka huu, manake wakati huo ndio seneta wa Busia Okiya Omtatah alipeleka petition pale kwenye koti akitaka basi ile board ya ama hospitali ya Nairobi, the board isikuwe na ile tunaita AGM, Annual General Meeting, kisa na maana kwamba kuna pesa ambazo zimevunjwa pale, na kutoka hapo basi, hapo ndipo kunaonekana kwamba management ya ile hospitali imekuwa ikisutwa sana na viongozi mbalimbali, lakini cha muhimu kwamba Njeri, ni kwamba Rais William Ruto amejitosa ndani pale katika ile swala nzima la kuanza kusema kwamba pale katika hospitali ya Nairobi huenda uongozi ule umehusika na ufisadi, kuvunja pesa za hospitali.
So President William Ruto came out. This is after opposition again. They had made claims that there was a plan to capture Nairobi Hospital by the state. So he came out and he said,
As patron of Nairobi Hospital, there is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters.
The four were accused with probably almost the same accusations, with Chris Bichage being charged with conflict of interest, where he received 4.8 million Kenya shillings from Meritorious Insurance Agency, with Samson Kinyanjui also receiving 3.9 million Kenya shillings from the insurance, and Job Obwaka and Valerie Akinyi, they were accused of failing to comply with the statutory financial reports of the year 2024-2025.
Na kufikia sasa ni kwamba tayari directors 10 wa hospitali ya Nairobi wameweza kukuwa summoned na DCI na kuulizwa maswali, lakini kwamba cha muhimu ambacho pia ningependa tuzungumze ni kwamba walizungumza pia wao, manake walisemekana kwamba kuna pesa ambazo zimevunjwa takriban bilioni 4 pale, na wakasema hospitali ya Nairobi directors na pia the board chair wa management pale akasema kwamba hospitali yetu ya Nairobi we are good financially, manake tumekuwa tuki observe na tumekuwa tukipata ile tunaita increment ya 5% ya wale wagonjwa ambao wamekuwa wakikuja pale hospitalini, na generally sisi tuko sawa, and those are false claims ambazo wamekuwa wakielekezewa. Nikamsikiza pia Daktari Job Obwaka akisema hii kushikwa shikwa tu ni intimidations, kwamba kuna watu ambao wanataka kuingilia uongozi wa hospitali ile. Upinzani walizungumza na kawaida Rigathi Gachagua, kiongozi wa DCP, akasema kwamba hili hospitali ya Nairobi, this is a private hospital, akiambia rais kwamba atoe mkono wake ndani ya uongozi wa serikali au uongozi wa hospitali hiyo ya Nairobi.
But President William Ruto also spoke again, where he said that Nairobi Hospital is a public hospital in a way. It attracts like a lot of reactions, probably from one of them being Eugene Wamalwa, DAP party leader. Yeah, he said, and I quote him, "It is brainless for a president to say that Nairobi Hospital is a public facility."
Bila shaka mambo ni mengi ambayo yanatendeka pale katika hospitali ya Nairobi, lakini unajua, unapojua ni kwamba wakati ambapo tunapigana hapa kule ni wale ambao wanaumia, manake if there is a problem at the top of the leadership pale katika hospitali ya Nairobi, basi inamaanisha kwamba shughuli za kimatibabu huenda pia zikaweza kulemazwa katika hospitali ile. Kwa hivyo ni swala ambalo tunakuwa tunaangazia, tutakuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana ili tuweze kufahamisha jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea. Tukizidi mbele ni kwamba former cabinet secretary Raphael Tuju bado anazidi kuzozana na kampuni ama bank ya East African Development Bank kwa sababu ya loan ambayo yako nayo pale na ambayo hajaweza kulipa hadi kufikia sasa.
I think the former Jubilee Secretary General, former MP, that is Rarieda, alikuwa MP wa Rarieda, and former CS. So earlier this week, he was evicted from his business park, that is the Dari Business Park, where they say ni kwa sababu alikuwa amechukua loan earlier of 943.9 million, where hakulipa on time. And then the EADB, that is the East Africa Development Bank, moved to court kwa sababu he had not again Hakuwa ametimiza ahadi ya the deadline. So they filed the case in England and in Wales in the US, where later they appealed na kesi ikakuja ikakuwa no inakesiwa Kenya.
Na ni kwamba nilikuwa naangalia nikapata kwamba pia manake walipoona kwamba Tuju halipi ile deni ama ile deni ambayo amedaiwa pale, waliweza ku auction na wakamuuzia, wakapiga mnada ile biashara yake, wakaweza kumuuzia Jackson Chebet ambaye ndiye mwenye Eureka Limited Company. Na hivyo basi Tuju anasema kwamba the auctioning process was not legally, haikufuata zile legal procedures ambazo zinafaa kufuatwa pale. Na koti siku ya tarehe 14 waliweza kutoa pia amri hizo tunaziita pale conservatory orders ama zile temporary conservatory orders kwamba basi Mheshimiwa Tuju ama biashara yake pale maeneo yale basi yasiweze, ile title deed asiweze kupatiana kwa yule John Chebet. Shughuli zimekuwa nyingi tu mpaka upinzani wanasema kwamba huenda upinzani tu wakisema huenda huyu Chebet si yeye ananunua ile hoteli. Ni allegations tu ambazo zinafanywa na opposition leaders.
We also saw some of the leaders standing with Raphael Tuju, one of them being Siaya Governor James Orengo, the other one being Embakasi East MP Babu Owino, where Babu says,
Every Kenyan citizen has a right to own property, either individually or in the company of others, and in any part of this country. Honorable Raphael Tuju has a property and is being frustrated on his own property.
We also saw Governor Anyang' Nyong'o also put out a statement standing in solidarity with the former CS Raphael Tuju. And on to our next story, this week imekuwa a little bit chaotic with our leaders being kidogo. They've been reckless with their words. They've heckled one another. That is President Ruto to opposition leaders, from Ruto saying that some people should go to the gym and them answering back wakimwambia, "We do not eat at your place."
Ni swala ambalo sisi kama wanahabari basi kwa mtazamo wangu ni kwamba kidogo viongozi tumeweza kupotoka kidogo na hatuna adabu tena. Manake unaona zile ofisi ambazo sisi kama viongozi ama wewe kama ni kiongozi unaweza kuhold pale, basi kuna ile chapter 6 of the constitution ambao leadership na conduct pale kwenye kiti chako kidogo hatufuatilii kabisa. Sijui maadili tumeyapeleka wapi, manake maneno ambayo yanazungumzwa pale hadharani na viongozi mbalimbali unashtuka, kwa sababu unapata unatazama habari na mtoto, lakini mtoto kesho basi anakuambia jambo ambalo alitazama pale kwenye televisheni. Na hivyo ndivyo hali imekuwa wiki nzima baina ya opposition leaders na Rais William Ruto. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu kitu ambacho ningesema tu ni kwamba tutulize boli, manake bado siasa hazijafika. Siasa ziko mwaka ujao, na basi kama ni kupiga siasa, tupige siasa ambazo ni safi, bila matusi.
And also on the same issue about heckling and everything, we've had several churches, among them being the Catholic Church, yenye ilijitokeza with Reverend Archbishop Muhatia telling the leaders to tone down the insults and actually asking them what kind of example they're setting up for the younger generation. We've had several societies when they've stood up and actually confronted the two political classes wakiwaambia tone down, bado wakati wa siasa haijafika. And we've had James Orengo, whom according to him, he says,
A lot of what the president talked about, the verbal diarrhea on his part, I think can be described as hate speech. And the Constitution also frowns on incitement and vilification of others.
Ni kwamba siku ya Alhamisi nimekuwa pale kwenye tunaita ground kusikiza maoni ya Wakenya tofauti tofauti kuhusiana na swala hili nzima. Na cha ukweli ni kwamba kuna Mkenya ambaye anafurahi. Kweli tu, manake nilipata na wengi wao na hakuna mwenye anafurahia matusi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo ni himizo tu kwa viongozi wetu, basi tuwe na ile hekima na tuwe na ule usafi pale kwenye siasa. Wanasema tuko kadi.
Uko kadi?
Sisemi kitu, lakini ni swala ambalo limeanzishwa na vijana hasa wamejitokeza kuweza kuchukua kura Na ni kitu ambacho kwa upande wangu kinanitia moyo sana. Ni kama tumegutuka kwamba kweli kuna kitu ambacho tunajaribu tukikifanya.
Unajua, for the longest we've been told the Gen Zs have been using social media in the wrong way. But actually seeing Gen Zs led by photojournalist Alan Sademba using social media to influence in the right way, one, to make sure that people are aware of their rights and their freedom. That is, you have a right to go and take a vote, and you have the freedom to vote for anyone that you feel is rightful to lead you as a Gen Z. And then they have the aim of having 15 million Gen Zs to register as voters.
Ni nafasi nzuri pia ya vijana ambao hatujapata vitambulisho jitokeza, ndio tukizungumza tukisema viongozi wafanye hichi, basi wewe umepiga kura ama hujapiga kura. Lakini kabla tumalize, nikwambie kwamba mtazamaji, you can become our next motorbike winner every week because we have motorbike winners courtesy of playmaster.co.ke. What will you do even if you have run out of data? Then unaweza pia enda pale kwa playmaster.co.ke and then you'll be able to place your bet.
Make sure you dial our USSD code, that is *265#, and make sure to be our next winner. And remember, betting is not allowed for people under the age of 18. Make sure that you bet responsibly. Mimi niko Kadi, je wewe. This has been the weekly wrap-up. Christabel Njeri, and this is PMTV.
Naitwa Ntondolo, ni PMTV Kenya.